TKTV na Jayo TV Baraka. Tuko hapa leo kwenye kilio cha huyu dada yetu Riziki ambaye ametuacha hapa kwetu Louisville, Kentucky. Tumekuja hapa kumsindikiza kwenye mazishi yake. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel yetu hii. Niko hapa na vijana tunapiga story mbili tatu kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo niko na kijana upande wangu wa kulia hapa. Bwana, habari yako?
Salama kaka.
Habari ya siku?
Tunamshukuru Mungu, sema tu misiba.
Ndio. Pole sana na msiba.
Asante sana.
Ndio. Huyu mwenyewe dada yetu ametuacha hapa leo ni nani wako?
Huyu dada tuseme kwa upande mmoja alikuwa kama rafiki.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine kama timu ya Umoja alikuwa shabiki kabisa, tena mdhamini wa timu, alikuwa anashabikia timu yetu kabisa. Ya kikweli tunayo huzuni sana kumpoteza huyu dada. Ya kwa maana alikuwa pionti kabisa nzuri kwa upande wetu sisi.
Yaani yeye alikuwa shabiki, yani na kwenye kitabu ameandikiwa kabisa na kadi ya ushabiki yuko nayo.
Yaani yeye alikuwa shabiki sugu, yani yeye kabisa ukisema upande wa shabiki, ukimuita yeye wanajua hivi huyu ni mtu wa Umoja. Na jinsi alifariki watu wote wanafahamu kama ni shabiki wa Umoja. Alikuwa mtu wa Umoja, sio tu shabiki. Yeah, alikuwa mtu wa Umoja kabisa.
Ameacha pengo gani katika ushabiki wenu na katika timu yenu ya Umoja FC?
Ya kiukweli kabisa pengo yake ni pengo kubwa, kwa sababu ukiangalia tuna mashabiki wengi wa wanawake, lakini yeye alikuwa yuko kama jinsi ambavyo nitangulia kusema, yeye alikuwa kama pionti kubwa sana kwa upande wetu sisi. Yaani pengo yake ni pengo kubwa ambayo haitazibika. Labda hatuwezi tukaa hapa, lakini vinawezekana itakuja pengine, lakini kiukweli kabisa alikuwa mtu ambaye ya ni wa muhimu sana kwa timu ya Umoja, hususan kwa timu ya Umoja. Sio jana tu hapa Louisville, lakini kwa timu ya Umoja alikuwa mtu muhimu kabisa. Yaani tumepoteza kiungo ambacho ni Yeah, of course.
mahiri sana. Yaani yeye na michango alikuwa anachanga na vikao anafika kama vile murizaji, kama vile mwanajamii wa Umoja na yeye.
Yeah, yani yeye sio michango tu, yani kila kitu yeye alikuwa anajumuika, sio vikao, sio nini, yani kila kitu alikuwa anajumuika. Ndio maana nimesema kwamba tumepoteza mtu muhimu sana kwenye timu yetu ya Umoja. Yeah, sio ujana tu hapa Louisville, lakini timu ya Umoja tumepoteza kabisa pointi kubwa sana kwa upande wetu sisi. Yani tumepoteza mtu muhimu kabisa yani. Yeah.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Missy Levis.
Ndio, na unakaa hapa hapa kwetu Louisville?
Yeah, ndio nyumbani hapa Louisville.
Ndio, hongera sana na pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio. Ndugu mtazamaji wa TKTV na Jayo TV, na kama unavyoona tuko hapa kwenye msiba, tunajaribu kuongea mawili matatu. Tena upande wangu wa kushoto niko na mwingine kijana hapa. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Selemani au unaweza ukaniita pia Nilizani Milele.
Ndio. Bwana Selemani, pole sana kwa msiba ambao umetokea leo.
Asante, tumeshapoa.
Ndio. Nimekuona wewe uko na jezi tofauti ya kijana mwingine. Kuna tofauti gani wa hizi jezi mbili zenye uko nazo?
Ya, hizi ni jezi za timu.
Ndio.
Na sisi kama wachezaji wa timu ni vile ambavyo tumejisikia kutawanya jezi zetu kwa wachezaji. Hii ni kuashiria ya kuwa sisi ni wachezaji, na huyu pia alikuwa mojawapo wa wanakamati ambao tulikuwa nao kwenye timu yetu ya Umoja FC.
Ndio. Tushasikia hapa ametuambia ameacha pengo kubwa sana. Unafikiria hili pengo ambalo dada yetu ameacha linaweza kuzibiwa na nani katika ushabiki wake wa Umoja FC?
Inawezekana.
Inawezekana. Kuna pengo, kuna mtu mwingine ambaye anaweza akaziba pengo lake ambalo ameacha kwa siku ya leo?
Mungu akisaidia tunaweza tukampata, lakini hatuwezi tukasema eti tunaye kwa sababu hatujakuwa naye sasa hivi, ila ni huyu ambaye tulikuwa naye ametuacha, ndio tunasubiri tumpate mwingine ambaye atakayekuwa kama yeye, ili kwamba tuendelee vizuri na tuendeleze timu yetu ya Umoja.
Ndio. Poleni sana kwa msiba mkubwa ambao mmepata hapa kwetu Louisville, Kentucky.
Ya, tunamshukuru Mungu maana wamesema eti kazi ya Mungu haina makosa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu, Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Ndio, nyie kama vile timu mmefanya kitu gani ambacho cha kwenda kuomboleza pamoja na familia?
Ya, sisi kama timu tumekuwa na mchango wetu mkubwa ambao tuko nao. Kwanza, kitu cha kwanza ni mchango baada ya kupata taarifa yake ya msiba, tulikuwa bega kwa bega pamoja na familia, lakini mpaka hapo sisi tunaamini tukitoka hapa Malaloni tutafika nyumbani kama timu kwa ajili ya kuonana na familia na kuweza kuwakilisha kile ambacho tuko nacho kama mchango wetu wa timu.
Ndio, asante sana Selmani.
Asante.
Na pole sana.
Asante na tumeshapoa.
Una kipi cha kuambia watu ambao wanakufuatilia kwenye TKTV Baraka?
Watu ambao wanazidi kufuatilia TKTV Baraka wazidi ku subscribe, ku share na ku like ili kwamba TKTV iweze kuendeleza kazi yake mbele, pamoja na kutukumbuka sisi kama wachezaji wa timu ya Umoja. Tumeachwa, tuna majonzi makubwa sana, lakini pia wazidi kutuombea ili kwamba Mungu aweze kuwa mfariji wetu.
Ndio, asante sana.
Asante.
Ndio. Tunashukuru sana ndugu mtazamaji wa TKTV Baraka, tuko hapa kwenye kilio cha dada yetu Riziki kutoka hapa Louisville ambaye ametuacha kwa siku ya leo. Tuko na majonzi makubwa sana. Najua kabla hatujamaliza maliza, kaka, una kipi cha kuambia kabla hatujamaliza kipindi hichi chetu cha kujaribu kuongea na familia?
Okay, sawa, mimi tu ni shukuru sana kwa watu wote ambao wamefika hapa na hususan mashabiki pia wa Umoja, wazidi kuwa upande wetu, wazidi kutusapoti na support hii TV ya ndugu hapa, na wajaribu kusubscribe na kulike, kwa sababu ili kila kitu kifahamike lazima watu wafanye hivyo na wajaribu kufuatilia hii TV ili wapate kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Na sisi tunashukuru sana kwa wote ambao wamefika hapa, wametusapoti hususan timu ya Umoja. Na hapa big up sana, na Mungu awabariki sana na aonekanie kwa kila mmoja. Najua watu wengi wametoka mbali mbali.
Ndio.
Ya, na Mungu awatangulie kwa safari zao. Ya, kwa sababu wanatembelea vyuma ambavyo vimetengenezwa na binadamu. Hatuna uwezo sisi wa kuwawezesha kufika, lakini Mungu basi awe upande wao, na tunashukuru sana na Mungu awabariki sana na wazidi kuwa na upande wetu na wazidi kutusapoti kama timu ya Umoja.
Ndio.
Yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Shikaji. Na leo ni hoji kuhusu.
Shikaji.